السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. بعد. Ndio watukufu wapenzi wa chaneli yetu hii, chaneli pendo, chaneli ya Imam Mohamed Malina. Leo pia nakuletea mada. Mada inasema itumie sura hii ambayo ni sura Al-Fatiha kwa ajili ya wepesi wa kulipa deni. Wewe kama una deni limekusumbua, ume namna ya kulipa, unahangaika, unafanya biashara ili upate pesa ulipe, lakini haiwezekani. Hebu dumu na kusoma sura hii, kwa sura Al-Fatiha Waislamu. Vitu vingine sura zingine hatuziwezi, hata sura Al-Fatiha. Muislamu unakosa sura Al-Fatiha. Tunayo wengi, wote tunayo. Lakini tuitumie sura Al-Fatiha, ni ummul kitab. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameita ni mama wa kitabu. Majina mengi Mtume sallallahu alayhi wasallam kaita sura Al-Fatiha. Ni sura ambayo ina umuhimu sana ukitumia wewe ambaye unadaiwa. Soma sura Al-Fatiha, isome mara 100 kila siku. Kama unataka wepesi wa kulipa deni, isome sura Al-Fatiha mara 100 kila siku kwa nia. Mwanachuoni hapa anatuambia wadhakarahu mi'ata marra kulli yawmin liqada'i dain, kwamba itajwe, yani uisome mara kwa mara, mara 100, usome mara 100 sura Al-Fatiha kwa ajili ya kukidhi, ya kulipa deni lako. Kwamba ukiwa na desturi ya kuisoma mara 100, mara 100, mara kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, lakini kwa nia kwamba Allah akufanyie wepesi ulipe deni, wallahi deni utalipa. Lakini wakati huo unashughulika pia kwa namna gani utalipa deni. Sio unasoma tu umekaa, unasoma unafanya juhudi ya kutafuta, Allah atafanya wepesi. Kwa hiyo tuitumie sura Al-Fatiha kwa ajili ya wepesi wa kulipa madeni Waislamu. Watu tuna madeni, madeni, madeni yametuchanganya mpaka watu hawawezi wanapata stress, watu wanapata pressure, watu wamekuwa wagonjwa, watu wanakupigia simu, shehe, mimi na madeni nashindwa namna gani yalipe. Haya ndio nakupa njia leo hii, wewe ambao unanipigia simu juu ya madeni, uwe na tabia ya kusoma suratul Fatiha. Wanachuoni wametuainishia mambo haya katika vitabu. Soma kila siku suratul Fatiha mara 100, wala usiniulize tena nisome siku mara siku ngapi. Soma kila siku, kila siku, kila siku, Allah atafanya wepesi. Kwa hiyo ndugu zangu, nakuombeni sana muitumie suratul Fatiha, ni sura ya ajabu, na bado tutakuletea faida ziko nyingi za suratul Fatiha, ni nyingi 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 nyingi. Suratul Fatiha hii ambayo ina mambo mengi kama alivyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanachuoni hawa. Uitaje, uisome mara 100 kila siku kwa nia ya kupunguza, ya kuondosha madeni ambayo yamekuzonga. Watu wengi wamehangaika na madeni, na Waislamu wengi hatutaki kujishughulisha sisi wenyewe kujiombea. Ndio shida kubwa. Watu wamezoea kufanyiwa, yaani mtu anasema nisomee je na madeni nisaidie huko, wapi na wapi. Shehe na mambo yake mengi, hawezi kukufanyia wewe afu akaacha kujifanyia ya kwake. Hapana. We mwenyewe tumia fursa, utafanya kwa imani, kwa yakini, kwa unyenyekevu mkubwa, sababu wewe ndio mwenye madeni anakupa stress. Lakini si vibaya ukatia na nia pia mambo yako, hata afya. Yaani ukisoma mia mia kwa nia ya kujifungua uchawi pia Allah anakufungua tu. Unaweza ukaharisha, unaweza ukatapika, unaweza ukatema, hivi na hivi, kukojoa kojoa unaweza kukutokea sana. Kwa hiyo ukitia nia ya deni, pia tia nia ya afya pia, Allah kutengenezea afya yako. Na kuombeni msubscribe channel yetu kwa nia ya kutusupport. Wa ma alaina ila albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.